Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Natumaini uko poa kabisa. Nimeona taarifa kubwa ama story kubwa ya kimichezo na burudani. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba, amesema tumesajili vizuri, tunaitaka robo fainali. Tumesajili vizuri, tunaitaka robo fainali ya kombe la shirikisho. Naona ameandika kama kuna vita kubwa tumewahi kupigana Simba Sports kuhusu usajili basi ni pamoja na vita kumchukua Elie Mpanzu. Tumeanza kumfuatilia tangu mwezi wa 6 mwaka huu, ila tumefanikiwa kumpata mwezi wa 10 mwaka huu. Ninachoweza kuthibitisha kwamba hii leo Elie Mpanzu ataanza mazoezi na wachezaji wenzake pale Bunju Arena. Msimu huu tuna lengo la kuhakikisha yale yote mazuri tuliyofanya kwenye mashindano ya kimataifa ya kucheza robo fainali, na malengo ya kwanza ni kuhakikisha Simba tunarudi kwenye robo fainali kwa kuwa tumesajili vizuri, maana yake tunastahili zaidi ya robo fainali. Kwa hiyo kuhusu fainali, nusu fainali hiyo yatakuwa mafanikio ya Simba Sports Club, ila kwa sasa tunataka kurudi kwenye robo fainali. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana kwa hii kauli ya meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba kwamba wanaitaka robo fainali kwa mara nyingine. Nakumbuka Simba msimu huu wanashiriki kombe la shirikisho, wanaitaka robo fainali ya kombe la shirikisho. Wacha nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wamecomment. Wanasema mpaka leo wanataka robo fainali, hii ni hatari sana. Wanasema Yanga na Simba, kama mnataka klabu bingwa Afrika, acheni kuuza wachezaji wakali, otherwise keep on dreaming. Ameandika hivyo, anasema mpaka leo bado hamna malengo ya kuvuka robo fainali. Wewe anasema robo fainali tena, kwani kuna msimu hatujafika robo fainali licha ya vikosi vilivyokuwa vibovu, hatuko serious kabisa. Wanasema hii mpaka fainali, na tukifika fainali tunafungwa kwa penalty, na huyo Mpanzu ndio atakayeenda kukosa penalty ya ushindi. Ndo malengo ya wanasimba. Wanasema bado tunatengeneza timu, hata robo fainali hatufiki, hatuitaki kabisa. Wanasema da fainali bana. Wewe ameandika wazee wa robo robo, waandika robo. Wewe anasema mimi nikajua kombe kabisa. Wewe anasema sio kombe. Wewe anasema kina mwaka robo. Wewe anasema hivi Mpanzu shirikisho atacheza? Wewe anasema robo tena. Wewe anasema klabu bingwa robo na shirikisho robo tena? Hapana bana. Wewe anasema naelewa nini mnamaanisha, ni wakati wa kujenga timu na hamtaki kuwapa pressure kubwa wachezaji, lakini najua tutavuka zaidi. Wanasema sasa robo, si ndo jina letu kila mwaka jamani? Wewe anasema sio nusu tena. Wewe anasema mwaka robo FC, mapambano yaendelee. Comment zimekuwa nyingi sana kwa hii kauli ya meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba Ahmed Ally, akisema kwamba Simba wanataka wafike robo fainali ama kituo cha kwanza cha wao msimu huu ni kucheza robo fainali. Yani wakishindwa sana wafike robo fainali, wahakikishe kwamba wanaweza kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye ule ubora wao ambao walikuwa wanacheza. Kumbuka misimu kadhaa ama misimu yote ambayo Simba amekuwa akicheza michuano ya kimataifa amekuwa akiishia robo fainali. Yaani hajawahi vuka zaidi ya hapo. Kumbuka misimu wakati wanaanza kabisa 2018 waliishia robo fainali wakatolewa. Kwenye kombe la shirikisho mara ya mwisho walitolewa na Orlando Pirates kwa njia ya mikwaju ya penati. Lakini msimu wa mwaka jana kwenye ligi ya mabingwa walitolewa pia na Al Ahly kwenye robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi zaidi ama kimekuwa kikiibua hisia za watu wengi ni kuona ile timu ambayo inawatoa Simba robo fainali all the way inaenda kucheza paka fainali. Yaani na watoa Simba robo fainali all the way inaenda kucheza mpaka fainali. Walitolewa na Orlando Pirates kwenye kombe la shirikisho, Orlando alienda kucheza hadi fainali. Walitolewa na Kaizer Chiefs kwenye ligi ya mabingwa, yule Kaizer Chiefs alienda kucheza hadi fainali. Walitolewa na Wydad Athletic Club, yule Wydad alienda kucheza mpaka fainali. Walitolewa na Al Ahly, Al Ahly hao walienda kucheza mpaka fainali. Kwa hiyo ukijaribu kuona kila timu ambayo ikikutana na Simba robo fainali ikiwatoa all to the way Inaenda kucheza hadi fainali. Msimu huu Simba wanajenga timu, wameboresha kikosi chao, wameingiza maingizo mapya, nadhani imefahamika tayari. Elie Mpanzu tayari amesha sign kwenye kikosi cha Simba, na ukiangalia Ahmed Ally amezungumza hapo kwamba wametumia nguvu kubwa, yani kama ni usajili ambao wamewahi kuteseka kumpata basi ni usajili wa Elie Mpanzu. Kwa hiyo kiufupi unaweza ukasema hii kauli inadhihirisha kwamba basi Elie Mpanzu anaweza akawapeleka Simba hatua ya robo fainali kwenye kombe la shirikisho kulingana na performance ambayo amekuwa nayo. Kumbuka wakati wa dirisha kubwa la usajili Simba walipeleka ofa tatu za kumhitaji Elie Mpanzu, ofa tatu, lakini Elie Mpanzu alizipiga chini akaenda Belgiji kule Christ Genk kwenda kufanya majaribio. Kama yale majaribio angefaulu basi angesalia kule kule, lakini majaribio baada ya majaribio kufeli akaanza kutafuta timu. Hatimaye Simba Sports Club kwa kuwa walikuwa na interest naye, walikuwa na nia ya kumhitaji mapema sana. Yes, akarudi Bongo akasaini miaka 2 tayari yupo ni mchezaji wa kikosi cha Simba. Sasa mimi nataka uniwekee comment hapo. Unaiona wapi nafasi ya Simba kwenye kombe la shirikisho? Je, unaungana na Ahmed Ally kwamba waishie robo finali ama wewe unatamani waende mbali zaidi? Simba ambayo ukitazama tayari na Leonel Ateba yuko pale, lakini pia ukitazama hiyo ndo striker pembezoni, unavuta picha acheze Mpanzu, winga nyingine acheze Kibu Dennis Prosper, lakini pale namba 10 asimame Jean Charles, lakini chini awepo Deborah Fernandez, lakini mkabaji awe Yusuf Kagoma. Hii Simba unaiona inaishia kwenye level gani? Je, waishie robo finali, nusu finali ama wahakikishe kwamba nao wanaenda kuchukua kombe? Kumbuka tu Simba ni kama wanadeni, wanadaiwa kwa sababu Young Africans walienda wakacheza hadi fainali ya hili kombe la shirikisho msimu juzi walifika fainali. Nakumbuka fainali walicheza na US Amaja kutokea kule Algeria. Game ya kwanza Young Africans alicheza nyumbani akaishia kupoteza kwa mabao mawili. Nakumbuka bao la kwanza la US Amaja lilifungwa na Haim News, lakini Fiston Kalala Mayele katupia kamba. Licha ya kwamba Young Africans alipoteza nyumbani, alienda ugenini akashinda kule Algeria. Alishinda bao moja, bao la mkwaju wa penalty la Juma Shabani Sodaya Bemba. Lakini kilichoenda kwa hukumu na kuwatoa Young Africans wasipete kombe la kombe la shirikisho ni goli la ugenini. Goli la ugenini kwa sababu aggregate ilisoma 2-2, lakini goli la ugenini lilienda kuwanyong'onyeza Yanga na wakuto kubeba kombe. Kwa hiyo hapa ni kama Simba wana deni kwa sababu Yanga wana medali za kombe la shirikisho, Simba.